Naam, ni Wednesday Night Live ndani za studio za Azam TV. Muda na muda, wakati ambao wewe unapata fursa ya kufahamu matukio tofauti na michezo tofauti tofauti. Kama unavyofahamu, kipindi hiki hakigusi sehemu moja, bali kinagusa michezo ya aina tofauti tofauti. Na wiki hii basi nawarejesha kule ambapo wengi mmekuwa mkiuliza namna gani, mbona tupasikii katika mchezo wa kick-boxing. Na ndani ya studio leo hii nitakuwa na bingwa wa zamani wa mchezo wa kick-boxing katika mashirikisho mawili tofauti, nasema World Kickboxing League pamoja na World Kickboxing Circuit, Japhet Kaseba ambaye yupo hapa studio pamoja na Hamisi Bakari maarufu kwa jina la Hamisi Muay Thai. Yeye ni bingwa wa uzito wa kati au uzito wa Bantam kwa mchezo wa kickboxing Afrika Mashariki. Mchezo huu umepotea wapi? Nini kilichotokea? Na je, uko mbioni kurejea? Basi hili tutaipata ndani ya studio. Karibu sana Japhet pamoja na Hamisi.
Nashukuru sana, nashukuru sana Patrick, nashukuru kwa kuweza kukumbuka mchezo wetu, nashukuru kwa kuweza kutukumbuka. Na mimi ni mchezo ambao ulipendwa sana na ndio maana ameweza kutukumbuka pia vile vile.
Kabisa. Na Hamisi ni mmoja kati ya watu ambao niliwaona kwamba sasa kickboxing baada ya uzito wa juu ule wa kina Japhet pamoja na kina Kaini pamoja na kina Ashraf, sasa kuna watu wa uzito wa kati ambao wameleta mabadiliko. Hamisi Mwathai, karibu nawe bwana.
Asante sana, nashukuru sana Patrick.
Habari za Zanzibar bwana?
Zanzibar nashukuru salama.
Ruksa siku hizi au bado?
Ah, wapi bwana, mambo yale yale tu bwana.
Mambo yale yale.
Mambo yale yale.
Utakupigana uvuke bahari.
Utapigana uvuke bahari upande ndege uende sehemu nyingine. Lakini kama hao hawataki basi burudani napeleka sehemu nyingine. Wapo wanaotaka burudani, sasa tutawapa burudani.
Naam. Basi bila shaka unaweza ukaangalia mengi ambayo yapo katika mchezo wa kickboxing, pale ambapo mchezo ulikuwepo na umaarufu wake, lakini pia ulipoweza kurejea katika mchezo huu hapa nchini Tanzania. Japhet Kaseba ana historia kubwa sana, akitokea maeneo ya Upanga, kuwa na safari yake ya kwenda kusini mwa Afrika na hatimaye kuamua kuwekeza katika mchezo wa kickboxing na kuwa bingwa wa dunia ambaye hakupigika mpaka pale alipostaafu. Japhet, ni safari ndefu sana ya mchezo wa kickboxing.
Ndio.
Ni historia ambayo inafahamika sana pale ambapo wewe ulitoka na pale ambapo ulimalizia. Lakini baada ya kuanzisha Kickboxing League, kickboxing ikapotea kabisa pamoja na mafanikio yale ambayo wewe ulitoka nayo katika mchezo huu. Kulikoni?
Unajua siku zote katika dunia kuna changamoto nyingi, ndio maana naambiwa binadamu kazi. Kwa sababu kuna watu wengine duniani ambao wameumbwa kwa ajili ya kuendeleza vitu, lakini hapo kuna watu wengine ambao duniani wameumbwa kwa ajili ya kuhakikisha vile vitu vinataka kuendelezwa vinashuka chini. Na hizo ni sehemu ya changamoto, lakini kinachotakiwa ni kwamba siku zote tukubali kukabiliana nazo na kushindana nazo, sio? Kwa kuna changamoto nyingi ambazo nimekutana nazo, sababu nimejitahidi sana, hata nimeacha kuishi Ulaya kurudi Tanzania huko Afrika kwa ajili ya kujaribu kusupport. Kwa sababu ni mchezo ambao nimejua ulikuwa hauna support siku zote. Hata mimi mwenyewe sikuweza kupata support nikiwa ndani ya Tanzania, Afrika, lakini niweza kupata support nikiwa nje ya Tanzania. Kwa hiyo ile fadhila yangu ambayo nilifanikiwa nikiwa nje, niliamua nirudishe nyumbani kwa ajili ya watu wengine waweze kufanikiwa pia. Lakini kumekuwa kuna changamoto nyingi kati yetu sisi wenyewe wana michezo, kati ya viongozi, kati ya wadhamini na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo lakini nachoweza kusema source kubwa ni wana michezo wenyewe, kwa sababu wamekuwa hawajielewi na wamekuwa hawachukulii mchezo kama ni sehemu ya maisha yao. Wamekuwa wanachukulia mchezo ni kama sehemu ya starehe, sehemu ya sifa, sehemu ya sijui kivipi, yani kiasi kwamba mwisho siku wamejikuta wanarekebisha tamaa na wamekuta dakika mwisho mchezo wenyewe unadondoka na wenyewe wanadondoka. Lakini sijakata tamaa, naamini siku moja utasimama tena upya kama kawaida. Maadamu tupo, maadamu tunaishi, tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu, sio?
Yeah. Na kabla sijaenda kwa Hamisi, kwa sababu hapa tunazungumzia sehemu mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo mchezo huu ulikuwa na umaarufu mkubwa sana. Wewe ukitokea Ulaya wakati huo na ukiwa tayari umewekeza maisha yako kule Ulaya, ukija na vitu ambavyo uliamua vingine kuviuza ili kuweza kuhakikisha kwamba mchezo huu unaenda katika level ambayo inatakiwa. Kuna masuala ambayo watu wamekuwa wakiuliza. Kwa nini ulivyokuwa wewe ulikuwa una train na mapambano mengi yalikuwa yanapatikana na hata mabondia kutoka nje walikuwa wanakuja wa mchezo wa kickboxing?
Unajua kitu kimoja ambacho nimezungumza hapo awali kwamba kwanza inatakiwa mchezaji kama mchezaji mwenyewe ajitambue. Je, anajitambua vipi? Je, anauchukulia vipi mchezo? Je, anauchukulia ni sehemu ya maisha yake? Na unajua ukichukua kitu kama ni sehemu ya maisha yako lazima utakiheshimu, lazima utakijali, lazima utakizingatia. Lakini pia imani yako, imani ni jambo la msingi sana. Kwa sababu watu wengi wanafanya vitu wakiwa hawana imani. Unajua ukiwa na imani kwamba kila kitu kinachofanyika ni kinafanyika kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, na Mungu ndo kasababisha wewe ufanye hicho au upitie njia hizo. Kwa maana utaheshimu, kwa sababu hiki ni kitu ambacho amekupa Mwenyezi Mungu. Ukitokea kwenye kumheshimu Mwenyezi Mungu basi utakijali, kwa sababu kitu cha Mungu huwezi ukakidharau. Kwa baada ya hapo kila unalofanya jambo lolote wakati umemtanguliza Mwenyezi Mungu mbele lazima lifanikiwe. Kwa sababu utafanya kwa jitihada, utafanya kwa kujituma. Lakini kwa mchezo sasa hivi wamekuwa wengi hawajitumi, wamekuwa wengi hawajijali. Wamekuwa wanafanya mchezo kama sehemu ya burudani, sehemu ya kupatia sifa ili apate inge mtaani, apate labda wanawake au apate ofa za bia au astarehe. Kwa kiasi kwamba watu wengi wamekuwa wanawatumia katika muda mfupi. Baada ya hapo akishaporomoka watu wanawaacha na wanaendelea na mambo mengine. Lakini jambo jingine la msingi ni kwamba kumekuwa kuna watu wengi ambao wamekuwa wanakatisha watu tamaa. Unakuta mtu anajitahidi kufanya kitu fulani, lakini mtu anamwambia wewe hautoweza. Wewe acha huko unapoenda sipo. Kwa unakuta na mchezo mwenyewe kwa sababu naye pia ajiongeze. Ndio hata Mwalimu Nyerere baba wa taifa alizungumza, akili ya kuambiwa changana na kwako. Kwa watu wengi wamekuwa hawajiongeze na wao wenyewe. Kwa mtu anapomshauri jambo tofauti kwamba hutoweza, naye anaamini hatoweza. Kwa matokeo yake ana backup. Akirudi nyuma matokeo yake kila kitu kinaharibika. Lakini mimi nilikuwa sikubali enzi zangu, nilikuwa napambana, nilikuwa nahangaika. Mtu hata akiniambia uwezi, mimi nasema nitaweza, nitapambana. Watu wanaona tu sana nimefanikiwa, wanadhani nilipita kirahisi, kupita kirahisi. Watu walinitisha, watu waliniambia haiwezekaniki. Hata wakati nimeenda Ulaya nikiwa na miaka karibuni 17. Lakini pia Ulaya aliniambia da, hata hivyo umekuja hapa late kwa sababu mpaka sasa hujajua mchezo. Na tayari watu wameshaanza kuwa mabingwa wakiwa na miaka 11, 12, bado watoto. Lakini mimi miaka 17 sijakuwa bingwa na hata mchezo wenyewe bado sijaujua vizuri. Lakini sikukata tamaa, niliamini naweza na niliambia nitaweza na nikaweza. Na wenyewe wakanikubaliana hivyo. Mtihani wa pili ukaja kwamba wakaniambia nisirudi Tanzania, nisirudi Afrika kwa sababu hamna watu wa kuwa support. Na ni kweli hizo changamoto nimekutana nazo, lakini mimi nilimwambia nitaweza, nitarudi Tanzania na nitakuwa napambana nikitokea Tanzania. Na kweli niliweza kufanya hivyo na niliweza kushinda, lakini ni mimi mwenyewe niliamua na niliweza kujituma na niliamini hivyo. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba cha muhimu ni wewe mwenyewe kujituma, kuwaonyesha wale ambao wanaamini hakiwezekaniki kwamba kinawezekanika, na baada hapo utapata support nyingi. Sasa mimi nilikuwa najituma, nilikuwa napata support nyingi. Kama siku za nyuma nakumbuka hata Mheshimiwa Idi Azani alikuwa ananipa support sana. Nilikuwa naenda vitu vidogo vidogo napata support, nikipata mechi nje namuomba anipa support, ananiwezesha wakati mwingine ukumbi, ananiwezesha vitu vidogo vidogo, napata vibali virahisi, hamna vipingamizi vyovyote. Kwa kiasi kwamba nilikuwa napata mechi za mara kwa mara, nasafiri, nilikuwa naweza kusafiri kutokea nyumbani naenda kupigana huko, na wakati mwingine naweka kambi Nairobi, naenda kuweka kambi Ulaya pia, nilikuwa naenda Majapani. Nimepata support nyingi kutoka na baadhi ya viongozi, hata katika kipindi kile waziri wa michezo alikuwa ananipa support pia. Kwa hiyo kwanza ni wewe mwenyewe uonyeshe jitihada kwamba unahitaji, unaweza, ung'ang'anie, ujisukume, ndio watu watakusupport. Lakini kama mwenyewe ukiwa umelala, hamna mtu atakayekusupport sio.
Hamisi, katika mchezo wa kickboxing wewe, moja ya mambo ambayo alikufanya uende katika mchezo huu ni mafanikio ambayo alikuwa nayo Japhet Kaseba. Baada ya kuingia na kujiandaa vizuri, kile ulichokuwa unajifunza umekikuta, matarajio yako yameendana na kile ambacho ulikuwa unakitarajia katika mchezo huu?
Niseme kwanza namshukuru sana brother, sababu huyu ndio role model wangu. Wako mabingwa wengi sana duniani hapa Afrika, lakini amini Mungu, Hamisi Muay Thai role model wake ni Japhet Kaseba. Nitasema leo, nitasema hata kesho. Upande wa mafanikio naweza nikasema kwamba bado nimefika nusu, lakini bado, sababu lengo ni kufuata nyayo za kaka. Yeye ni bingwa wa dunia, mimi ni bingwa wa Tanzania, mimi ni bingwa wa Afrika Mashariki. Sasa na mimi nahitaji kuwa bingwa wa dunia. Mafanikio bado hajatimia kwa sababu tu nadhani kasumba ndogo ndogo tu za watu. Unajua kuna watu wapo kwa sababu ya kukwamisha mambo ya watu. Yaani kuna watu wameumbwa wao wao kuzuie wewe tu, kile ukitaka kupita anaziba njia usipite. Sasa kwa sisi ambao tulikuwa tunaanza kuchipukia ilikuwa ni ngumu sana kufika malengo. Kwa mpaka sasa hivi bado mchezo wa kickboxing na udai, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nafikiri bado sijakata tamaa, bado tunasonga mbele, nafikiri kwamba nitatimiza malengo siku moja.
Naam. Na katika kitu ambacho kilikuwa kinasifiwa sana visiwani Zanzibar ni moyo wa kujitolea alikuwa nao Abdul Saital, kuvusha mabondia kuwaleta upande huu wa bara, lakini pia na Jimmy Mlandege ikiwa ni moja ya maeneo ambayo yalitamkwa kuchochea na kuinua vipaji vingi sana vya wachezaji, si tu wa kickboxing by martial arts kwa upande wa Zanzibar. Je, kutoka kwa Saital katika mchezo huu ndio anguko la mchezo huu kule Zanzibar?
Kwanza ukimtaja huyu Abdul Satari, yani ni mtu mmoja mwenye moyo wa ajabu sana. Yani ni mtu mmoja wa kuigwa, ni mfano mmoja mzuri sana. Abdul Satari ni mwalimu wangu, ni sensei wangu mkubwa na ndio mkurugenzi wa Mlandege Kickboxing.
Na ndio mkurugenzi. Tukizungumzia kipindi mchezo wa mpira, sio Mlandege football ile sio nini, yote ni yeye. Abdul Satari kujitoa, naweza kusema kwamba ilisababisha pia sisi kuyumba, kwa sababu kama wewe binadamu unaamua kuacha shughuli zako kwa ajili ya kukamata jambo fulani kulisongesha mbele, alafu anatokea watu kama nilivyosema kwamba wanakuzuia wewe kwamba usiendelee na hii safari, sidhani kama utakuwa na moyo wa kufanya hichi kitu. Satari alikuwa na moyo na alikuwa anasaidia watu wengi, mabondia wengi, si Zanzibar tu. Tukizungumzia Kenya, tukizungumzia Uganda, kina Golola wote wamepata msaada sana kwa Satari. Tukizungumzia hapa Tanzania bara, mabondia wengi walikuwa wanapata msaada kwa Satari. Sasa nirudi tena upande wa serikali. Mimi narudi kwenye serikali. Tuzungumze kweli kwamba serikali ilishindwa kumuunga mkono Abdul Satari. Kajitahidi kadri ya uwezo wake. Wewe fikiria promoter anaandaa mechi, labda tufanye Uganda au Nairobi au nchi yoyote ile. Satari hataki tiketi yako. Satari hataki sio kwamba bondia wangu mlipie hoteli, hapana. Atagharamia yeye tiketi kwenda na kurudi, matibabu, kula, hoteli, kila kitu yeye. Yeye shida yake kwamba vijana washiriki michezo basi. Sasa unazunguka huku na huku, serikali inakwambia bwana, mchezo sisi hatuutaki. Ni dunia nzima ndo mara ya kwanza Zanzibar kwamba inajulikana kwamba mchezo wa kickboxing hautakiwi. Nini chanzo? Nini sababu? Hakijulikani. Kajitahidi kadri ya uwezo wake, lakini imeshindikana. Kajitahidi sana, imeshindikana. Sasa naona na mambo mengi ya kufanya, acha nifanye shughuli zangu. Vijana nitawasaidia japo ushauri mdogo mdogo, watasonga mbele. Ndio tupo mpaka leo kina Hamisi, tunaendelea na safari. Hatupigani Zanzibar, lakini tuko Tanzania bara, tuko Thailand, tuko Kenya, tuko Uganda, tuko wapi, tunaendelea na michezo. Kitu kingine kwamba mwanzo nilisema kwamba kuna watu wapo kwa ajili ya kukwamisha. Unajua bwana, nchi haiwezi kuwa na mchezo mmoja tu, kwamba tukawa Tanzania kwamba sasa tukae tu kwenye mchezo mmoja na nchi ina watu wengi na mambo mengi, ngumu. Zanzibar ni kisiwa ambacho kina watu wengi na kina wanamichezo wengi. Kitu ambacho kimetokea Zanzibar, sisi wenyewe wanamichezo, baadhi ya wanamichezo kwamba wamehisi hiki kickboxing jinsi inavyokuja hivi, sisi huku hatuonekani, tunafanyaje hapa? Kwanza mpaka sasa hivi mchezo wenyewe haueleweki, serikali kama bado haujasupport. Alafu sisi huku serikali inatutambua, tunafanya nini? Sisi tunatia kisiki hapa hapa. Sasa wenzetu wao wanatutulia mkwazo kwamba sisi tusipande, wapande wao. Ndio mpaka leo kasumba iko hivyo, kwamba baadhi ya viongozi wa vyama vya karate karate hivi wanashikilia bango sana kwamba kickboxing isipande juu, kwamba wasimame wao, na wanajua kwamba kickboxing ikisimama ndio mchezo ambao unapendwa Zanzibar na mchezo wenye mashabiki wengi kuliko mchezo mwingine wote. Kwa hiyo bado kwa kweli tunajikongoja, bado mapenzi wenyewe kwa wenyewe, mapenzi yetu yamekuwa madogo sana.
Kaseba, ulizungumza hili jambo la hitilafu hizi ya vyama vya michezo au watu kutopendana wenyewe na michezo na vitu kama hivyo, na amezungumzia kuhusu Saital ambaye alikuwa anasafirisha wachezaji pia kuja hapa katika mapambano uliokuwa ukiandaa wewe, pamoja na kulipia kila kitu mabondia wake na vitu kama hivyo. Kukosekana kwa Saital napo kunachangia kupoteza mvuto wa mchezo huu katika kickboxing hapa nchini.
Unajua nikirudi nyuma sana kuna vitu vingine ukiongea unaonekana kama unakufuru, lakini wakati mwingine huwaga nakaga najifikiria sana Uafrika wetu hata nashindwa kupata jibu. Kwa sababu matatizo haya nimekuta sana Afrika. Yaani Afrika kumekuwa na matatizo makubwa sana. Sasa mwingine najiuliza si kwa sababu ya rangi yetu au kwa sababu ya roho zetu, hata sijui. Wakati mwingine nakuwa na hofu labda huenda roho yetu inafanana na rangi yetu ya nje, kwa sababu haya mambo nimekuta zaidi Afrika. Waafrika kwa Afrika tumekuwa tupendani. Waafrika kwa Afrika tumekuwa tusapotiani. Kitu ambacho tofauti sana kwa wenzetu watu weupe. Watu weupe wanasapotiana wao, lakini mtu mweupe kutaki kumsupport hata mtu ambaye sio mtu wao. Akiwa pale tu anapogundua kwamba ana kipaji wanamsupport. Lakini kwetu ndio hii hali nimeikutana nayo mimi. Mimi fikiria nilikuwa naishi Ulaya, nilikuwa na nafasi zote, kila kitu cha kuishi kule, vibali, kila kitu. Lakini niweza kuforce kuamua kuchukua nafasi na kurisk maisha yangu, na waliniambia kuja Tanzania, Afrika kwa ajili ya kuja kuwekeza. Sasa mimi ndo mtu wa kwanza kuleta Muay Thai Tanzania. Hakuwa na Muay Thai Tanzania, kulikuwa kuna boxing. Na nimekuja Tanzania boxing imeshakufa. Mimi nikaanzisha Muay Thai, tukaanza kuweka juu. Mwanzo kwa sema cha kickboxing, lakini kwa kickboxing fake. Mimi nikaita pure kabisa Muay Thai na nikaanza kuisupport boxing katika fight zangu za Muay Thai, naingiza na boxing na shima tuma kitu na nyanyua, ndio mpaka boxing imesimama leo hii ilipo.
Lakini kwa sababu sikuweka kinyongo kujali kwamba nionekane mimi, niliweka kwamba tuonekane watu wote, tunyanyuke, kwa sababu ni mafanikio yetu. Kwa sababu mimi siwezi kujua mtoto wangu kesho na ataangukia wapi. Kwa nisipomtengenezea njia leo, mtoto wangu hatakuwa na njia. Kwa mimi nimefika hapa lazima nitengeneze njia. Lakini kilichokuwa kimetokea kwamba kumekuwa na matatizo, hakuna support, tunachukiana wenyewe kwa wenyewe, tunaangushana wenyewe kwa wenyewe, kama hivyo ambavyo umemsikia hata Hamisa anavyozungumza.
Yeah.
Mimi nikuja hapa nimeanzisha michezo mpaka Blue Star tuliongea kwamba okay, tujaribu kuinyanyua Muay Thai Zanzibar. Siku ile mpaka Ashraf anacheza na yule Spain. Baadaye mimi nikaenda kucheza kwa sababu jana tunajaribu kunyanyua nini kiboksi, kwa sababu tunapendana, kwa sababu lazima tunyanyue, kwa sababu mafanikio yetu ni mafanikio ya watoto wetu. Hawezi kuona watoto wetu wakafanikiwa bila sisi wenyewe kuanza leo. Lakini unakuta kama hivyo unavyozungumza, kuna watu wanaweza kuambia ufai.
Mimi nitarudi hapo na nataka kuuliza kwa kule unapoelekea. Nilikuwa naangalia hata hizo picha hapo, nimeona master mmoja wa wakufunzi wa kongwe kabisa mwenye umri wa miaka 75 akiwa bado yuko katika mchezo na akifundisha hiki na kile. Nipo na Japhet Kaseba pamoja na Hamisi Bakari. Japhet Kaseba ni bingwa wa zamani wa mchezo wa kickboxing, lakini Hamisi yeye ni bingwa wa mchezo huo wa Afrika Mashariki na Kati kwa uzito wa bantam. Mengi utayafahamu, lakini pia tunaenda mapumziko. Tutakaporudi tutafahamu nini sasa kitakachofuata kurudisha heshima ya mchezo wa kick-boxing. Naam, tumerejea ndani ya Wednesday Night Live na tupo studio katika mchezo wa kick-boxing tukiwa naye Japhet Kaseba, bingwa zamani wa mabara ya mchezo huo wa kick-boxing, pamoja na Hamisi Mwathai au Hamisi Bakari ambaye yeye ni bingwa mchezo huo Afrika Mashariki katika uzito wa bantam. Kabla jana mapumziko tulikuwa tunazungumzia swala la mchezo huo, changamoto ambazo zilisababisha mchezo huo kupotea, na Japhet Kaseba alikuwa anaelezea kwa nini mambo yametokea hata alivyojitahidi kutoka kule Ulaya. Japhet, wakati tunaenda mapumziko ulikuwa unazungumzia swala hilo na yale matatizo ambayo yalitokea katika mchezo huo.
Kwa hiyo tatizo ambalo lipo ni kwamba sisi wenyewe kwanza hatuko tayari kuwekeza kwa sababu tunajali zaidi sifa. Tunasahau kwamba haya ni maisha, hii ni kazi. Na sisi ndo tuna deni la wajukuu zetu. Kwa sababu wajukuu zetu wakija wasipofanikiwa, wakaambia chanzo hamkutengenezewa mazingira, hamkutengenezewa ngazi ya kufikia hapo, watakuwa na laumu kwamba kwa nini babu zetu hawakufanya. Afa nasikia story babu zetu walifanyaga mazoezi, walikuwa mabingwa. Kwa nini watakuwa na laumu si kwa nini wao hawakutengenezewa? Itabidi wao ndo waanze kutengeneza ngazi ya kwanza kupanda. Watu sisi tumeshatengeneza ngazi, wao walikuwa ni kuja ni swala la kupanda na kuendelea gorofa la pili. Kwa hiyo sasa kumekuwa na vitu ambavyo mtu anakukatisha tamaa wakati yeye hana uwezo wa kufanya. Mfano mdogo, unamwona kama Hamisi. Mimi wakati mwingine nimeanzisha Hamisi tuko naye hapa. Kabla hapa baadaye ndo akaenda Zanzibar. Lakini kwa nini? Tuliona mtu ana kipaji, tukamsupport. Leo nimetoa mabingwa wengi tu wa kick-boxing wa Tanzania wapi? Wengi. Kwa sababu unapoona mtu ana kipaji bila kujalisha huyu katoka wapi au ni nani, nataka umsupport. Ndio njia ambayo mimi nilipitia. Walinisupport. Mimi hata napigana Ulaya. Kuna meno wangu wote walikuwa wazungu, watu weupe. Japani, kuna meno wangu walikuwa wa Japani. Kwa hiyo kusema kwamba huyu ni Mwafrika tusimpe support. Na ningepata hapo Afrika wengine kunisupport. Na sio kama wapo, hawapo, wapo, lakini hatuna umoja, inabidi tubadilike. Kwa ifike kipindi tusaidiane, tujenge kwa ajili ya maisha ya baadaye. Tunachokijenga sasa hivi watakuja kufanyika watoto zetu. Lakini kama tusipokuwa na mabadiliko haya, tukabakia na mimi, wewe kama una nafasi yako kuonekana, utaonekana katika njia yako. Kila mtu aachie njia yake aweze kupita ili aweze kuonekana katika njia yake. Kwa hivyo sio kadhania kwamba maduka unaona Kariakoo, maduka yako mengi, kila mtu anauza. Kwa hiyo Patrick kuwa bingwa, Kaseba kuwa bingwa, Hamisi kuwa bingwa, si kwamba mimi nikiwa bingwa nimezuia riziki yako. Kila mtu anakuwa bingwa katika upande wake. Kwa bingwa wengi ndio changamoto ya kuzidi kufanya mafanikio. Kwa Tanzania kumekuwa kuna utaratibu wa watu kukatishana tamaa. Hata kimwona mtu anaweza, atamwambia kwamba uwezi, wakati mwenyewe hawezi kuchukua nafasi. Kwa hiyo hali lazima tubadilikane nao, tuweze kusaidiana, tuweze kusapotiana. Mpe nguvu yote, hata mawazo, sio lazima umpe hela, hata mawazo.
Yeah. Hamisi, Japhet amezungumzia hapa na swali ambalo nitamrudishia pia baadaye.
Naam.
Imekuwa ngumu sasa hivi kwa kupata mapambano ya mchezo wa kick-boxing. Wewe unapataje mapambano yako na unajiandaa vipi kujiweka sawa kwa ajili ya kupigana katika mapambano ambayo umesema mengine yanafanyika nje, mengi yanafanyika nje ya nchi?
Labda niseme tena, kuna msemo wa Waswahili huwa wanasema kwamba ukisusa wenzao wanakula. Sasa unajua ukisema cha nini, kuna wenzao wanasema dai bwana tutakipata lini?
Yeah.
Sasa sisi Tanzania hapa sasa hivi tumeshuka kimchezo kwa mchezo wa kickboxing, lakini wapo wenzetu wanahitaji. Leo hii mimi na umaarufu mkubwa sana Kenya, na umaarufu mkubwa sana Kampala.
kuliko ule umaarufu uliokuwa nimeupata kipindi cha nyuma hapa Tanzania. Wao wanaandaa mapambano, wanatoa mialiko Zanzibar, wanatoa mialiko hapa Tanzania bara. Sisi tunachokifanya tunafanya maandalizi tu. Fanya maandalizi, muda ukifika, tarehe imefika, unapanda ndege, unaenda unafanya mashindano, unarudi. Watu wanakushangilia na kupigia makofi, wanakuambia tunatamani tukuone tena siku nyingine. Imagine wewe wageni unakwenda kwa watu wanakuambia tunatamani tukuone tena. Nyumbani huko hawatambui, hawana mpango na wewe, hawajui kinachoendelea. Mechi bwana tunapata, lakini ni za kutoka, za mialiko. Sana kwa Zanzibar tunajiandaa tu, lakini mechi ndio hivyo hakuna. Fanya mazoezi, tarehe ya mechi ikifika tunasafiri na kwenda tunafanya mashindano, tunarudi. Lakini hakuna kitu kibaya kwamba mtoto unatoka kwenda sehemu afu mzazi akawa hajui unakwenda wapi, au kupata zile baraka za mzazi. Namaanisha kwamba mimi nakwenda Uganda, nakwenda Thailand, nakwenda Spain na bendera yangu ya Zanzibar, unapigwa wimbo wa Zanzibar pale wa taifa, alafu nchi yangu haijui kama Hamisi yuko sehemu fulani kaenda kuwakilisha nchi. Na hata nikirudi kwamba nchi haijui kwamba Hamisi amerudi na kaja na kitu fulani, haijui. Haijui kwa sababu nilivyokwenda alikuwa hajui kama nimeenda, na hajui kama nimeenda kwa sababu wao hawanitambui. Nchi hainitambui kutokana na kile ninachokifanya. Kwa hiyo sioni umuhimu wa kwenda kuaga kwamba bwana baba ninakwenda kwa wewe hunitaki kabisa mimi. Sasa huwa nasikitika sana kwamba napewa mwaliko, inapigwa wimbo wa taifa pale na bendera yangu mgongoni hapa, lakini taifa langu halijui kama mimi niko sehemu fulani. Kitu huwa kinaniuma sana hicho. Kiufupi mialiko tunapata mingi, lakini ni ya nje. Isipokuwa nafikiri kwa mipango ambayo tunaifanya sasa hivi na kaka mkubwa hapa, kickboxing itarudi na itasimama kuliko ilivyokuwa mwanzo.
Japhet wanasema wakati ule ngumi ilipotea kabisa, na wengi wanasema kwamba ngumi ilizidi kupata msisimko ulivyotoka katika kickboxing kwenda kupambana na Francis Cheka. Hilo lina ukweli ndani yake, na kama lina ukweli, ngumi wao nao wanacheza part gani kuhakikisha kwamba kickboxing inapata nafasi katika mapambano ambayo wao wanaandaa?
Hii ndio changamoto ambayo nimekuwa naizungumza siku zote kwamba Waafrika sijui tatizo letu ni nini, kwamba tumekuwa sio na wivu, sio uelewa mdogo, tumekuwa tupendane, tumekuwa tusaidiane. Ndio maana nimetoa mfano mdogo. Mimi hata narudi box ilikuwa imefifia. Sio kama haipo, lakini imefifia. Nikaiboost kwa kuipa support katika mechi zangu kubwa. Kina Shima Tuma, kina Joseph Malo, nani wote wanacheza katika mechi zangu za support, kina Benson Mwakembe wote. Lakini angalia cha ajabu. Sasa hivi kickboxing ime sisi baada ya mimi kutoka. Je, wewe umeona kuna boxing wana support kickboxing? Mpaka wakati mwingine kickboxing wanaenda kuomba na bado hawapewi nafasi. Kwa sababu kuna ile umimi kwamba nionekane mimi, akija huyu ataonekana yeye. Yaani hatuamini kwamba unachomsaidia, unavyomsaidia huyu unajisaidia mwenyewe. Kwa sababu huwezi kujua kesho mtoto wako pia huenda akaja kuwa mwana michezo, wewe ni boxer lakini mtoto wako akaja kuwa kickboxer. Kwa kama ulisaidia leo katika kickboxing, maana umemsaidia mtoto wako katika maisha yake ya baadaye. Kama nimesaidia leo katika boxing, huenda mtoto wangu anakuja kuwa boxer wakati mimi ni kickboxer. Kwa hiyo nimemsaidia mtoto wangu mimi mwenyewe, nimejisaidia mwenyewe. Kwa hiyo inabidi lazima Afrika tubadilike. Mfano mdogo kama hivi tumezungumzia Abdul Sattar, ni mtu ambaye ana uwezo wake, ana hela zake, hana shida, hana kitu anachohitaji kwetu. Lakini fikia akajitolea kuja kutusupport. Inakuwaje leo unampoteza mtu kama huyo? Ni ujinga, ni kitu ambacho hakiingii akilini. Unapata mtu akusupport, unampoteza. Wakati kwa Ulaya kuna watu, yani wewe peka idea yako kwamba unataka kufanya kitu fulani, makampuni, wadhamini, watu na serikali na kusupport kwamba haitaki kupoteza, kwa sababu kama unavyozungumza Tanzania tunatoka tu zaidi ya milioni 44 45 sio. Fikiria, hatuwezi kushinda mchezo mmoja, hatuwezi kufanya kitu kimoja. Ndio maana leo Patrick uko TV, mwingine uko radio, mwingine kwa lazima tusapotiane watu wote. Sasa leo hii unakuta watu hawasupport, watu hawajali, kila mtu anajiangalia yeye. Je, wewe unajiangalia wewe? Je, naye atakayemwangalia mtoto wako? Mtoto wako yeye ni wewe. Kwa lazima tubadilike watu, tufike kipindi tusapotiane, tusaidiane. Leo hii fikiria, Patrick uko hapa leo Azam, na wewe kuona interest zako mwenyewe binafsi, unapenda basketball, basi kila siku ungoneka basketball, kwa sababu tunajua Patrick wewe ulikuwa ni bingwa basketball. Lakini mbona leo unatuita sisi boxer, unaita boxer, unaita sio watu wa mpira? Kwa sababu gani? Uangalie ubinafsi wako, unaangalia hali halisi ambayo inavyotakiwa. Na ndio kitu ambacho kinatakiwa. Lakini sasa leo kutokana na mwenendo tunaenda Tanzania, hapa leo tunaona basketball kila siku, kitu ambacho si sahihi. Kwa hiyo lazima tusapotiane bila kujali huyu ni nani, huyu ni nani. Lazima tupatiane support kwa sababu unajitengenezea wewe mwenyewe. Na tunapopata sehemu ya watu kuja kutusupport, watu wenye hela kama kina Abdul Sattar, tunataka tujitahidi tuwasupport ili wazidi kuwa wengi.
Yeah.
Na hiyo ndio inakuwa sababu mojawapo ya kuweza kuishawishi serikali kujua kwamba watu wanaweza, wanajiweza na wana nia kweli na wanajitambua, na wao ndio watasupport. Serikali kusupport sehemu ambayo haieleweki, sehemu ambayo ina mpangilio, sehemu yenyewe kwa wenyewe mnaekea majungu. Leo unaenda kwa serikali unaomba msaada na kuahidi kesho nakupa msaada, leo mwingine anapiga simu usitoe msaada wale wezi. Sasa serikali si unaichanganya.
Naam, Japhet anazungumzia hivyo, lakini sasa hivi nimeambiwa kwa moja ya watu ambao wanajitahidi kukusaidia ni kijana mwenzako Salim Street Show ambaye amekuwa akikusupport na vile vile akitumia hata nyumbani kwake sasa nyinyi kwenda kufanya mazoezi na mazoezi mengi, hata mara mwisho amekuja kuangalia mlikuwa maeneo hayo mkifanya mazoezi. Salim anataka kufikisha wapi wewe?
Nashukuru kwamba naweza kusema kwamba labda Abdulsatari amepata msaidizi. Tukimzungumzia Salim, Salim ni mtu ambaye anapenda mchezo na Salim malengo yake ni makubwa kwangu. Hataki kwamba niishie hapa nilipo. Malengo yake kwamba mimi nifike mbali, kama nilivyosema mwanzo kwamba yeye pia anahitaji kwamba mimi niwe bingwa wa dunia, tuonekane mbali zaidi na zaidi na zaidi. Kajitolea yeye kwa nguvu zake zote kwamba bwana, mimi naamua kufanya hivi kwa Hamisi kwa sababu nimeona kwamba una kipaji. Kwa nini kife? Kwa nini kipaji kipotee? Tutajitahidi, tutashikana shikana hivyo hivyo, malengo yatatimia tu. Salim kwa malengo aliyoniwekea kwamba anataka niwe world champion, niwe bingwa wa dunia, na mimi nasema kwamba sitomwangusha.
Utafika huko?
Sitomwangusha. Kama Mheshimiwa Magufuli anavyosema kwamba sitowaangusha, na mimi nasema kwamba sitomwangusha, namuahidi kwamba hatojutia kuwa na mimi. Tutafika kule anapopataka yeye.
Japhet, tukizungumzia kick-boxing huwa ni kuangalia na cheka sana, hasa ninapoangalia kick-boxing Uganda, nikimuona Golola Moses Igwe, mwenye anajiita Igwe, best of the best. Nikikumbuka Golola mara ya kwanza ukimfundisha akija kuchukua ubunifu na staili za mchezo wa kick-boxing mpaka kuweza kwenda kwa kule bora nchini Uganda. Lakini kwa kick-boxing nchini Uganda inapata nguvu ikiwezeshwa na Mtanzania Jackson Pemba ambaye amekuwa ni mmoja kati ya watu wanaosaidia sana michezo hii ya karate pamoja na kick-boxing. Na sasa hivi ametengeneza mtu ambaye amemuondoa Golola katika reli. Kwa nini Jackson ashindwe kufanya hapa? Kwa nini afanye Uganda? Nini kinamzuia?
Sababu ziko nyingi, sababu ziko nyingi sana, na bahati nzuri umelenga sehemu ya muhimu, uelewa. Watanzania wengi wana michezo hatujielewi. Na ndio maana tunaweza kukuta unapata bahati afu unaipiga teke. Jack Pemba nilikuwa na naye muda sio mrefu sana, na nilikuwa nimpeleke sehemu katika moja ya gym kwa ajili ya kuweza kuisupport na kuwekeza pale, na nilishakubaliana na swala hilo. Lakini Watanzania tumekuwa uelewa wetu ni mdogo, kwa sababu kila mtu ana uelewa wake. Unajua Watanzania wengi hatujazoea kusaidiwa, hatujazoea mtu kukupa msaada. Kwa hiyo upewa msaada, kwa sababu hujazoea kutoa msaada, unadhani kwamba mtu labda anataka kukutumia au ana maneno yake tofauti. Kwa watu kutokana na uelewa mdogo wanatengenezesha majungu, kwa na kwa fitina zinasababisha mambo yanakuwa hayafanikiwi. Jack Pemba alikuwa nimpeleke sehemu na alikuwa awekeze na support sana. Lakini watu wenyewe wakajikuta wamepiga teke ile bati. Kwa kuta bati imepeperuka. Sasa siku zote hata mtu anataka kutia support, anatia support kwenye sehemu ambayo mtu anahitaji support. Huwezi kumsupport mtu ambaye hataki kusapotiwa. Kwa Watanzania wengi uelewa wetu umekuwa mdogo. Watanzania wetu tunaishi maisha ya movie. Kwamba kama ukiangalia sinema za zamani za kina Jackie Chan kina nani, you kill my father, I kill your mother, sio na nini. Yaani kwamba ya visasi visasi. Yaani wanaamini kwamba ni revenge revenge, ni ugomvi ugomvi.
Revenge.
Kumbe michezo ni maisha, michezo ni kazi. Hata siku zile unaangalia you kill my mother, you kill my father, wale jamaa kutengeneza maisha, ile ni movie tu, ni story ambao wanazungumzia story za zamani na madhaifu na matatizo yaliyotokea zamani. Sasa tatizo kwa sababu ya lugha na watu kutokuelewa, wanakuwa hawajui maana nzima ile sinema inahusu nini. Lakini kwa kifupi, bahati tunatupa wenyewe. Kwa Watanzania lazima tubadilike, ifike sehemu tupendane, tusaidiane, tusapotiane bila kuwa na kinyongo, na tusiwekeane majungu wenyewe kwa wenyewe ndani. Matokeo yake tutafika hata kitu kikisimama, yale majungu yanafika kipindi anaua, kwa sababu bila majungu lazima tutafanikiwa. Na kama kungogo na majungu, hata wewe ulifanikiwa usingefanikiwa, ulifanikiwa kwa sababu uliyakwepa na majungu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba siri ya mafanikio ni kujituma, kumweka Mwenyezi Mungu mbele na kupendana wenyewe kwa wenyewe na kusaidiana. Hiyo ndio siri pekee yake. Leo hii mimi nakuja, siko kwenye kickboxing hivi, sifanyi kickboxing wala siandae sasa, nimestop kidogo. Lakini kwa nini nimekuja leo hapa? Nimekuja kwa ajili ya kumsupport Hamisi, kwa sababu naona ana nafasi, ana kitu ambacho kiko ndani yake, hajachelewa na naamini atafanikiwa, kwa sababu yeye mwenyewe anaamini atafanikiwa. Kwa hiyo lazima nikubali kumsupport kama mimi ambavyo nilisapotiwa.
Mimi nimefika hapa nilipo kwa sababu kuna watu walinisupport. Patrick, unakumbuka kipindi kile cha kuja watu kwa na TV, mlikuwa mnanisupport. Bila nyinyi kunisupport nisinge na angenijua. Kwa hiyo sio sifa zangu peke yake, kwa sababu watu wako wananijua kwa ninapopigana na mimi kuna watu nyuma yangu wananiangalia. Kwa hiyo nipo pia moja ya mafanikio. Kwa katika mafanikio yangu pia media zipo ndani yake. Wadhamini wapo, kila satari wote wapo. Kwa kila mtu ana sehemu yake katika maisha. Kwa sababu ya umoja wetu wote ndio umesababisha mimi niko hapa na watu wengine ndio wako hapo. Ila mmoja akijitoa vitu vingine kwa vipo. Chukua leo media zingekuwa zipo. Nani angemjua Kaseba? Kwa siwezi kuzungumzia ni kocha peke yake au siwezi kuzungumzia ni kipaji changu mwenyewe. Lakini mwisho wa siku vitu vyote tutarudisha utukufu kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mungu ndio kusababisha mambo yote yawe hivyo. Lakini lazima ifike kipindi si wenyewe tujielewe, si wenyewe tupendane, si wenyewe tusaidiane. Tuepushe majungu. Ukiona hili jambo la majungu litaweza kusababisha mtangano, mtafaruku, tujaribu sana kuliepusha. Na ukiona mtu analeta majungu, ujue mtu ni adui wa maisha yako, adui wa mafanikio yako. Kwa sababu majungu ndio yatazidi kuenea na kusababisha mambo mengine kuharibika.
Hamisi, umemsikia Kaseba akitiririka kuhusiana na matatizo lakini na wapi ambapo mnatakiwa kwenda katika mchezo wa kickboxing. Sasa hivi ukiangalia mko wangapi ambao mko active katika mchezo huu wa kickboxing?
Tukizungumzia labda nizungumzie kwa upande wa Zanzibar, nafikiri hatuko wengi. Nasema kama tupo kama watu 6 hivi. Lakini katika 6 hao wote wanamwangalia Hamisi. Sasa mimi ndo nimekuwa kiranja, mimi ndo nimekuwa kaka mkubwa. Tena mimi ni tengeneze ugali huku watu waje wale. Sawa. Leo hii nimeamua kusimama hapa na Japhet Kaseba kama nilivyosema kwa mwanzo kwamba ndio role model wangu, na nimeona kwamba nimshike mkono. Niko na Salim Street Soul, lakini kwamba niko na Japhet Kaseba kwamba ndio kiongozi. Nimemove kidogo kutoka Zanzibar nimeingia Tanzania bara kwa sababu nahitaji kusonga mbele. Kuna watu nyuma yangu wananiangalia, bwana Hamisi, nenda katafute nafasi, nenda katafute kazi, tunahitaji kufanya kazi. Na maana wote tukikaa sehemu ambayo tayari mchezo hauna nguvu, hautakiwi, Zanzibar kuandaliwa mashindano, kufanya chochote mpaka mialiko itoke. Na Afrika Mashariki wana
Narejea kwako Hamisi hapa. Unamsikia Hamisi jinsi ambavyo anatuhabarisha kuhusiana na kile ambacho kinatokea Zanzibar na yale ambayo yapo katika mchezo huu wa kickboxing. Lakini je, yale ambayo anayatarajia ndiyo yataupeleka mchezo pale unapotakiwa? Tupate mapumziko mafupi. Naam, ungekuwa umekaa hapa wakati huo wa mapumziko ungeweza kuona jinsi gani nilikuwa nazungusha mateke. Mchezo wa zamani ambao nimeuzoea sana. Niko vizuri na nipo na Japhet Kaseba pamoja na Khamis Bakari Mwathai tukizungumzia maendeleo na kurudi kwa mchezo wa kickboxing. Wakati tunaenda katika mapumziko mafupi, Hamisi aliweza kuzungumzia ni kina nani na wako mabondia wangapi wa mchezo huo ambao sasa hivi wanaenda katika njia sahihi ya mchezo wa kickboxing na kile ambacho kinamkuta katika kuhakikisha kwamba anarudisha mchezo huu kwa wale ambao wako naye. Hamisi, wakati tunaenda mapumziko ulikuwa unazungumzia idadi ya wachezaji mchezo huo na wale ambao wanakutegemea wewe na kile ambacho unakifanya na Japhet.
Yes. Nimesema kwamba kwa Afrika Mashariki sasa hivi tukimzungumzia Hamisi au tukihitaji mpiganaji wa kickboxing wa Bantam kwa Tanzania ni Hamisi. Sasa mialiko yote iliyokuja hapa ni Hamisi. Sasa wale wanaangalia kwamba Hamisi ndio kaka yetu mkubwa, Hamisi ndio sisi tunamwangalia yeye. Kwa hiyo lazima na mimi nikae nitengeneze mazingira, nitengeneze njia. Kwa hiyo sitakiwi kulaza damu hata kidogo. Wanajaribu kutukatisha tamaa, lakini mimi sikati tamaa, nitasonga mbele. Patrick, imagine sisi tunamfuata mheshimiwa, tunambembeleza kuhusu kuruhusu mchezo. Watu bwana wa Zanzibar wanapenda iladha, Wanaulizia huko mitaani vipi, anasema da, unajua bwana, nilikaa juzi na mheshimiwa rais tukanazungumza swala la mchezo ya ng'ombe ile. Sasa laiti kama mngekuja na mada ya mchezo wa ng'ombe ule, ingekuwa mara moja. Sasa imagine wewe mtu anakwenda kusupport mchezo wa ng'ombe. Nadhani unaijua mchezo wa ng'ombe, mang'ombe yale mavichacha anafunguliwa afu na chota chota watu. Nadhani sana Spain ndo anafanya mchezo ile. Kwenda kuruhusu kucheza na minyama ambayo haina akili, wazuie binadamu wenzako, kweli jambo la maana hiyo? Sisi tunakufuata mheshimiwa, sisi binadamu wenzao tuna akili timamu, tunaomba uruhusu hichi kitu, kina sheria, kina taratibu zake, kina hivi. Unatuambia mchezo wa ng'ombe.
Wanakupigwa ngeu ya magwa.
Bwana we.
Naam, Japhet, wewe baada ya kuumia bega Umekaa pembeni, lakini bado nafsi inakusuta kusema kwamba ukufikisha kickboxing katika sehemu ambayo imefikia. Lakini pia ujawa mtu ambaye umesema kwamba umekuwa na uchoyo pale unapopata nafasi, unapopata fadhili kutazama mchezo wa kickboxing peke yake. Kuna muda hapa sasa umekuwa na interview na watu kutoka nje wakija hapa nchini na kufanya mahojiano na wewe. Ni nini hasa ambacho kinaendelea?
Unajua kama nilivyozungumza hapo awali, unajua nchi hujengwa na mwananchi, lakini michezo pia na hujengwa na mwanamichezo mwenyewe. Mimi katika michezo nimekuwa sio mbaguzi, nimekuwa mchezo wote ambao wanaojitokeza mbele yangu nimejaribu kusupport. Na kuna watu wengi nisha support kwa kucheza michezo mingine nikaingiza kwenye kickboxing, na wengine nikawashauri kutokana na ninavyomuona ingia kwenye boxing. Kwa hiyo nimekuwa na watu na support. Juzi juzi nimepata connection moja ambayo ni nzuri sana ya upande wa boxing. Kuna baadhi ya watu wamekuja ambao katika kambi ya Anthony Joshua Uingereza na makambi mbalimbali duniani ambao wamewekeza katika upande wa boxing. Baada ya kuongea nao tukafikia kipindi tukakubaliana kwamba nikawashawishi waweze kuwekeza katika boxing Tanzania kwa sababu kuna watu wenye vipaji, kuna watu wazuri zaidi. Na tukafikia mwafaka na wakakubaliana na mimi na tukakubaliana mpaka tukaanza kuwafanyia ma interview. Wakakubali kufanya ma interview kwa ajili ya kuwachukua na wenyewe ndio kuwafanya interview. Lakini wao walikuwa wakiangalia, hawakuwa wanaangalia tu kama vile watu wanavyochukua kupelekwa nje, boxer ambaye anarekodi sio kashinda nini. Wenyewe wanaangalia hata mtu ameshindwa, ameshinda vyovyote, lakini kuna vitu vyao, vipimo vyao wanavyoangalia. Nidhamu, uwezo wa kuvumilia mazoezi kwa muda mrefu bila kuchoka, nguvu yako, yaani vitu vingi, age pia wanaangalia, vitu vingi wanaangalia. Kwa hiyo tuweza kuitisha baadhi ya maboksa, zaidi ya maboksa 30 nao walikuja tukafanya nao interview. Ya kwanza tulifanya pale Azura, mchujo wa kwanza, tukafanya mchujo wa pili juzi tarehe 14 nadhani siku ya Alhamisi. Kwa hiyo wamechukua zile clip zote wameondoka nazo Ulaya. Kwa lengo ni kujaribu kuchagua wale maboksa ambao wanaamini wana kile kitu ambacho wenyewe wanakihitaji. Kama vile ambavyo unajua story ya Tyson, alikutwa mitaani tu anapigana, yule mzee akamchukua alipomwona kipaji chake. Kwa hiyo wanajaribu kuangalia watu wenye uwezo. Kwa hiyo wakashangaa watu wanajulikanika hapa Tanzania akiwa wasipate nafasi, akapata nafasi mtu wa kawaida. Kwa sababu wanaangalia mbele zaidi ya miaka 10, 15 watu wa kufanya nao kazi. Lakini si hao tu, lengo ni kujaribu kuangalia watu wengine wengi zaidi, hasa watu wa kike, watoto wa kiume, akili ambao bado umri ni mdogo, kwa ajili ya kuwekeza. Watachukuliwa kwa ajili ya kuwekwa makambi mbalimbali Uingereza, Marekani, sehemu nyingine mbalimbali. Kwa wenyewe watakuwa na manager. Hata hapa pia tuna mpango kufungua gym kubwa sana kwa ajili ya kuzalisha vipaji. Tutachukua baadhi ya makocha tumeshaanza kuwa point ambao watakuwa ni makocha wa kusimamia hizo timu ambazo ni kama timu za taifa ambao kwa Tanzania kwa hapa itakuwa ndio kama kambi. Kwa kutakuwa kuna makocha ambao tumeweza kuwa point, watakuwa wanasimamia, kwa watu watalipwa vizuri. Wapiganaji itakuwa sio swala kwenda kupigana tukua dola 1000, 2000, 3000, na maana wanatengenezwa katika level kama ambavyo unavyoona wanavyolipwa kina Anthony Joshua, wanavyolipwa kina Mayweather, kina Tyson enzi zao, kwamba watu wanatengenezwa katika maisha ya juu zaidi, maisha ya mafanikio, maisha ya kufika mbali, kuwa mabingwa wa dunia nyota 5, kuwa katika level nyingine tofauti kabisa. Kwa nimeona nafasi ni nzuri kwa sababu naamini Tanzania wana vipaji. Kwa nimewapa nafasi mabondia na ametumia nafasi. Kwa bila kujali kwamba mimi ni deal na kickboxer, sababu mimi ni kickboxer bingwa wa dunia, ni deal na kickboxer. Kwa na deal au natia support kwa kile kinachowezekanika mbele yangu. Hata leo hii nikipata nafasi ya kuweza kusupport sijui mieleka au chochote au basketball, nitasupport kutokana na connection ambayo imekuja kwangu. Sio sema kwamba nikatae connection kwa sababu sihusiki nayo. Sio haki, kwa sababu siwezi kujua mtoto wangu atakuja kudondokea mchezo gani. Leo nikisupport kitu kingine, huenda mtoto wangu atakuja kuwa ameingia katika swala hilo, kwa nimemsupport mtoto wangu, ndio maana nimejisupport mwenyewe. Kwa hiyo inatakiwa tufike kipindi wa Tanzania, wa Afrika tubadilike, tuweze kupendana. Kuna story moja ambayo nishakuzungumzia Icon siku za nyuma. Anakuambia kwao Afrika, mtu anaporuka pale anapofurahia, kama kujirusha kwa washabiki wako, wanakuambia Afrika watakupisha, utadondoka chini utaumia. Lakini anakuambia kwa Ulaya wazungu ukijirusha wakati unaimba, watakudaka na watakurusha, bwana nenda juu zaidi, nenda juu zaidi. Kwa hiyo ni tafsiri tofauti ambayo kidogo kwa Afrika ambao wenyewe wanatamani kuvuta chini, watu wazungu wanatamani kupeleke juu zaidi. Kwa lazima tujaribu kujifunza kwamba kwa nini wenzetu wamefanikiwa, wanapita njia gani za kufanikiwa, tuweze kusapotiana. Kama swala ile tunasema viongozi ambao tunao, tunashukuru sasa hivi tuna waziri wa michezo Mwakyembe, amekuwa anaonyesha jitihada zake, nguvu zake sana katika michezo, anajituma. Kwa hiyo tunaomba hawa viongozi wetu wa chini wazidi kumpa support, wasimpindishe. Nashukuru tuna kamati sasa hivi ya ngumi ambayo inasimamia, imeonyesha jitihada, tumejaribu kushirikiana kwa karibu, tuko kina Joe, kina Poli, tunasapotiana. Idea ambazo tuko nazo tunajaribu kuwapa na wenyewe wana support. Sasa hivi unaona kuna vibali vinafanyika, tunafanya kazi kwa pamoja, unaona watoto tunashirikiana. Hilo ndio lengo linalotakiwa, kwa tusukume gurudumu kwa pamoja ili mchezo uweze kufika mbali. Sio huyu anavuta huku, huyu anapeleka, huyu anavuta chini, hatuwezi kufika. Mafanikio ya Mtanzania ni mafanikio ya Watanzania wote na ni mafanikio yetu yote. Jambo lote zuri unalofanya, Jua kabisa, naamini unajifanyia mwenyewe.
Yeah.
Kwa sababu atakapokuja kufanikiwa mtoto wako ni wewe ndio ulifanya na ni wewe umefanikiwa. Na sifa inarudi kwa macha story.
Umeacha legacy yako.
Lakini ubaya wote unaofanya ujue umejifanyia wewe mwenyewe na umejiangusha mwenyewe. Kwa Tanzania tupendane, Tanzania tusaidiane.
Yeah.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupata waziri anayependa michezo, kwa tuzidi kusapotiana.
Safi. Hamisi, ratiba yako ya mazoezi iko vipi?
Naam.
Niliangalia siku ile unapiga piga mazoezi mawili matatu na nini, lakini ratiba yako ya mazoezi sasa hivi iko vipi na kuna mchezo gani ambao unakukabili?
Ratiba yangu ya mazoezi sasa hivi nipo kikambi hapa na nina mashindano mwezi wa 12. Mwenyezi Mungu akituweka hai, nafikiri kwenye mechi ya Dullah Mbabe na Francis Cheka. Buti
Hii ya tarehe 26, Boxing Day.
yangu itakuwepo ya Muay Thai. Kwa hiyo kambi rasmi ipo hapa, nitajiandaa hapa mpaka siku ya mechi, na nipo na champion hapa, nafikiri hakuna kinachoharibika. Kwa hiyo labda niwaambie wa mashabiki, niwaambie watazamaji wa Wednesday Night Live kwamba tarehe 26 bwana wategemee kuona mazuri kuliko waliona Kinesi. Tarehe 29 huo sikukualika Kinesi, nilifanya tukio moja baya sana pale.
Nasikia ulifanya tukio baya bwana.
Baya sana. Yule jamaa sijui anaendelea vipi mpaka sasa hivi. Lakini nadhani historia itajirudia tena kwenye mechi ya Francis Cheka na Dullah Mbabe. Kikubwa kwamba niwaambie mashabiki kwamba tuache ushabiki wa mtu. Tuangalie ladha. Unajua kuna watu wanakuja pale, wao bwana shida yetu sisi ni Patrick tu.
Wana matokeo yao.
Yaani hata apigane nani mwingine anaona mimi shida yangu ni Dula tu. Angalia mtu mwingine anahisi kwamba la huyu kijana kafanya kitu kizuri nimekipenda, lakini mtu mwingine kwamba mimi shida yangu. Tuache, tuangalie michezo, tuangalie vipaji mbalimbali. Nadhani wengi watakuwa ni wapi, kwa sababu mimi nilikuwa ni tangu kipindi cha nyuma nilikuwa ni bingwa mpaka sasa hivi bingwa, na ni muda mrefu sijacheza. Sasa hebu waje waangalie huyu Hamisi Muay Thai ni nani.
Unapiga nani tarehe 26?
Sijajua bado, lakini nafikiri muda si mrefu matangazo yatatoka na watu watajua anapigana nani.
Japhet, Kanda Kabongo na Mwakinyo Hamisi wamepotea wapi? Maana yake tukimzungumzia Hassan Mwakinyo, wengine wameanza kumjua baada ya pambano lake Uingereza. Tulikuwa tunamfahamu zaidi Hamisi Mwakinyo wa jina wake.
Yes.
Unajua kama nilivyozungumza hapo awali kwamba Watanzania tuna tabia moja ya kukubali kuridhika mapema. Tumekuwa hatuna struggling binafsi. Tumekuwa kila siku tunategemea kwamba mpaka watu fulani wakusukume, watu fulani wakubebe. Na hii ndio mbaya sana ambayo inatupelekea mafanikio yetu yanakuwa na suasua. Watu wengi hawajui. Mimi kipindi kile nasafiri, watu waliona tukasema hapa kasafiri kwa Japani kaenda wapi. Asilimia kubwa ya safari ile mwanzo nilikuwa najigharamia mwenyewe. Nilikuwa nafanya kazi katika balozi za Ufaransa huko, nilikuwa nafanya kazi katika shule za Ufaransa. Nilikuwa nachukua mishahara yangu ile naitumia kwanza kuondokea, alafu baadaye ndo nikaanza kupata na support. Sasa Watanzania wengi wamekuwa wanataka wabebwe tu, kwamba wanapopata nafasi na wenyewe wanashindwa kujiongeza. Leo Mtanzania umwambie tumia hela yako ujisupport kwa mwenyewe kama mwenyewe, inakuwa kidogo ngumu. Mfano, unaona kama hata hivi tunavyokuja hapa, kwamba mtu unategemea labda tuseme Hamisi, labda aseme kwamba ngoja bosi wangu ndo anipe nauli niende kule, haitakiwi. Lakini unaona kama leo Hamisi anajituma mwenyewe, mimi najituma mwenyewe, ama kitu ambacho nakipata kwenye sasa hivi mpaka sasa kwenye mchezo. Lakini naamini kwamba huenda hata mtu wangu akija kufanikiwa ndio nilichokipata, ndio malipo yangu. Hata mchezo ukisimama ndio furaha yangu. Kwa sababu nimerudi Tanzania kwa sababu gani? Kwa sababu mchezo usimame. Kwa unapopata nafasi kama kina Salim wamejitolea, kina Hamisi wamekuwa na moyo kama hivi. Kwa ndio nafasi pekee yake ya kuweza kujituma hapo hapo na kujiendeleza zaidi. Kwa kina Kanda wapo, kina Hamisi wapo. Lakini je, wenyewe pia wanajisukuma vipi kuonyesha kile kitu ambacho wanakihitaji ili waweze kusababisha kwamba mimi nijue nina deni ya kuweza kujisukuma zaidi. Kwa hilo ndio tatizo. Na hii sio yenyewe tukikata tamaa, ndio maana wadhamini wanakata tamaa, wanashindwa kujiwekeza. Wadhamini wako wengi, lakini wanaangalia kwamba je, sisi tunajisukuma vipi? Kwa naamini kabisa tutazidi kujisukuma, tutazidi kujipanga, malengo yatafikia na tutazidi kufanikiwa. Na
Na Peter yuko wapi yule kijana wa mchanganyiko wa Kihindi Rahim?
Karimu yupo hata juzi anapiga Ulaya na tupo naye kila siku kama kawaida, hata gym tuko naye. Na Karimu ana malengo sana, ingawa huku chini sisi tunamwangusha kwa sababu hatuweki mchezo kuwepo. Kweli kuna baadhi ya watu lazima waone kitu kipo na waje kushiriki. Lakini kuna baadhi ya watu lazima tutumie kama hii nafasi yetu tujitume, kwa sababu ndio maisha yetu.
Kwa nini asiletwe Golola aje kupigana na Karimu?
Tuko tunafikia swala hilo, ingawa kuna tatizo kidogo la weight kidogo, la weight iliongezeka zaidi sababu Golola, kwa sababu Karimu unajua na weight yake ni ndogo sana.
Nani Golola?
Ni ana kilo 72 lakini mpaka 69. Golola kwa kipindi ilifika mpaka 80. Kwa hiyo Watu wajaribu kuangalia mipangilio jinsi ilivyo, lakini kwa mikakati mingi tutajaribu kuifanya kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba ile gurudumu la kickboxing linapanda linarudi juu zaidi na michezo yote kwa ujumla. Ndio kama sasa unavyoona, jaribu kuona tunajaribu kumtengenezea mazingira Hamisi. Hamisi tunataka tufanye awe role model hapa, na naamini kabisa atakuwa role model. Watu wengi wanapenda kickboxing, watu wanasumbua sana, wana michezo, washabiki, na ni mchezo ambao uko na nidhamu, mchezo ambao uko unapendwa. Kwa hiyo naamini kabisa kickboxing very soon itakurudi na itakuwa iko very strong sana sana.
Hamisi, Ashraf yuko wapi bwana?
Ashraf yupo.
Maana leo kamaliza kipindi hata sijamzungumzia Ashraf. Vipi?
Ashraf bwana yupo Zanzibar anafanya mazoezi, nafikiri ana mechi mwezi wa 12 Mayotte, anakwenda kugombania ubingwa wa dunia.
Bado yuko kwenye ngumi?
Bado anachanganya kote kote. Nafikiri mechi ya mwezi wa 12 ataenda kufanya kickboxing.
Na kuna mchezo mwingine aliingia tena, mchezo mmoja sijui unaitwa nini, unachezwa huko Afghanistan sijui uko wapi wanaicheza cheza.
Kuna mchezo alivamia, unajua alivamia ile mchezo ya watu lakini haikuwa rasmi. Aliingia mara moja akatoka.
Aha.
Lakini sana yupo kwenye kickboxing, Muay Thai na boxing kidogo. Kwa panapomkalia sawa yeye anaingia na yupo sasa hivi yuko kambi anajiandaa na mazoezi.
Mko kambi moja pale mnafanya mazoezi?
Mazoezi ya, lakini si ndio nimemkimbia mimi sasa hivi nitakuwa nipo huku yeye yupo kule.
Aha.
Yeye mwezi wa 12 atakuwa Mayotte Komoro, mimi mwezi wa 12 nitakuwa nipo huku.
Kwa hiyo Mlandege sasa hivi tukija hatukuti kitu.
Mlandege kwa sasa hivi hamkuti kitu. Isipokuwa tu tunafanya mazoezi sehemu tofauti tofauti, na pale Ashraf nyumbani kwake pale kwa Mchina, na gym kafungua kubwa, na sisi tuna gym sehemu moja inaitwa Daraja Bovu, na vile vile tunapata support kidogo kutoka kwa bosi Abdul Satari. Sometime pale Kilimani tunakuwa naye, na ametuahidi kwamba Satari anafungua gym yake kubwa sehemu moja inaitwa Bojuu pale Zanzibar, itakuwa ni gym ya kisasa. Kwa hiyo ametuambia kwamba ikishakamilika basi wachezaji atachagua wachezaji ambao anataka yeye mwenyewe watarudi.
Naam. Bila shaka basi umeweza kusikia kile ambacho kipo katika mchezo wa kickboxing na yale ambayo Japhet Kaseba pamoja na Hamisi Bakari, Hamisi Mwaithai wamekuwa wakiyazungumza. Lakini Kaseba, kabla hatujamaliza hiki kipindi, nini njia sasa?
Njia ya mafanikio.
Ndio.
Kwanza katika kila jambo kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, kwa sababu katika kumtanguliza Mwenyezi Mungu kuna vifungu vyake vingi ambavyo ukivifuata ni njia ya mafanikio. Ndani yake ndio hiyo, inatakiwa lazima tupendane, lazima tuamini kile ambacho tunakifanya na tuamini kama ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo tukifanye kwa kuzingatia nidhamu na jitihada zote na juhudi zote. Tusifanye kama sehemu ya starehe, kama sehemu ya mpito wakati huna njia nyingine mbadala. Lakini kingine, tuachane na hizi tabia za watu kukatisha wenzao tamaa au kusikiza wale watu wanaokatisha tamaa. Kwa sababu mtu anakukatisha tamaa, acha hiki usifanye, akati akupe njia mbadala ufanye kitu gani baada ya hicho. Kwa sababu yeye ana maisha yake, wakati wewe umuingilii kumwambia maisha yake aache afanye maisha mengine. Kwa watu wengi wanapenda kuabudiwa kama vimungu mtu. Na watu wengi wamekuwa na tabia anajifanya kama anakushauri, kumbe anakukatisha tamaa kwa kuona wivu ndani yake, lakini anakuja kwa mbinu ya kuja kushauri. Na tujaribu kuepuka na kuwa makini, kuwa na macho ya kuona zaidi kwamba mtu anapokuongea jambo au anapokushauri, je, anashauri kwa nia nzuri au kwa nia mbaya? Kwa hiyo siku zote jambo la kuambiwa, ongeza na akili yako pia uweze kujitambua. Lakini mwisho wa siku tusikate tamaa. Naamini kile unachokiamini kutoka moyoni mwako kwamba kinawezekana, na ukipe nguvu na jitihada zote, na naamini utafanikiwa.
Safi kabisa. Bingwa huyo Japhet Kaseba, bingwa wa zamani wa kickboxing wa dunia pamoja na ukanda huu katika World Circuit, akizungumza na kutueleza wapi kickboxing ilipopotea na wapi kickboxing inapoelekea. Lakini pia tumekuwa naye bingwa Afrika Mashariki Hamisi Mwathai kutoka kule Zanzibar, naye akielezea changamoto zilizompeleka, lakini pia lengo lake likiwa ni nini. Sisi ni kuendelea kufuatilia na tutaendelea kufuatilia kuangalia kickboxing inaenda wapi. Tarehe 26 Hamisi Mwathai atakuwa ulingoni siku ya Boxing Day kuonyesha uwezo wake katika mchezo huo. Ndani hapa hatuna cha ziada. Niwashukuru sana wote ambao wameweza kufanikisha kipindi hiki kwenda hewani. Tutakutana tena Jumatano ijayo.